Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulki Allah. Ya ma'shar al-hadirin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha mwaka huu tukahudhuria, tukawa pamoja kuonesha mapenzi yetu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume ambaye ni wajibu kumpenda tukitaka tusitake, bali imani yetu haitimii ila kwa kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Pandisha juu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Peleke tu, hamna neno.
la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu,
Nasimama, hamna neno, usimamishe tu, peleke tu juu.
hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, ila mapenzi yake yawe ni kufuata yale niliyoleta.
Simamishe.
Kwa hiyo imani ya mtu haikamiliki ila ampende kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayataki maonesho, hayataki ria, hayataki chochote. Ni moyo wako ukaongea na moyo wake. Hakikatu taalluq shu'a'u yamtaddu min alqalb ila man ta'allaqa bihi yushahidu dhalika ahlu albasairi wa yakhtaliqu alajwa'a walhujuba waljudurat wa yajma'u almuta'allika biman ta'allaqa bihi walau kana bilmashriq wa dhaka bilmaghrib. Hakika ya taalluq ni shu'aun, ni mionzi au miale, yamtaddu min alqalbi, inayotoka katika nyoyo au katika moyo, ila man ta'allaqa bihi, ikamwendea yule aliyotaallaq naye. Yushahidu dhalika, wanayaona hayo ahlul basairi, wenye macho ya kuona katika mawalii wa Mwenyezi Mungu.
Shusha chini, hapo
Wayakhtaliku alajwaa, na taalluq ile mionzi yake inapasua anga, walhujuba, na kila chenye kuzuia ikiwa mapazia au chochote kile, waljudurat, na taalluq ile miale yake inapita katika kuta, wayajma'u almutaallika, na inamkusanya mwenye kutaallaq na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, inamkusanya na nani?
itatumia
Biman taallaqa bihi, kwa yule ambaye ametaallaq naye. Swali moja linakuja, Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu usiku ule alilala vipi pale alipomsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipomwambia ya Muadh, wallahi inni uhibbuka? Alilalaje? Sio wewe kumpenda yeye tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akupende. Kuna Abdullah ibn Unais radhiyallahu anhu alipewa gongo na Mtume sallallahu alaihi wasallama usiku baada ya kutoka katika darsa ya Mtume baada lishai, akamwambia hadhihi asan tudhiu laka tariqa wa a'rifuka biha fil janna,
Sallallahu alaihi.
hili gongo hili litakuangazia njia. Ilikuwa kama miujiza ya Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ilikuwa inaangaza kuliko tochi, kuliko hizi taa zetu. Anaona katika kiza totoro, anaona kama mchana. Kisha siku alofariki Sayyidina Abdullah ibn Unais radhiyallahu anhu alihusia Iwekwe katika sanda yangu, iniambate katika mwili. Akazikwa nayo. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia, aarifuka biha fil janna, nitakujua wewe kama ndio Abdullah bin Unais kwa gongo hili peponi. Mnasemaje huyu mtu siku alioambiwa maneno haya alilala vipi? Ukimwangalia Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha anaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadha Jibril yukriuki min Allahi salama, huyu Jibril amekuja anakuletea salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bibi Khadija analia, anasema Allahu dhakarani, hivi Mungu amenikumbuka mimi kwa jina langu. Hebu swawirisha usiku ule alilala vipi Bibi Khadija kwa furaha. Abdullah bin Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, huyu alijiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama msikitini. Mtume alitoka nyumbani kwake akaja msikitini, na nyumba yake ilikuwa kama hivi tu, mlango hivi ukitoka ndo unaingia msikitini. Akamwambia, Allahu amarani an aqra alayka alqur'ana au ba'dhan min alqur'ani, Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi nikusomee wewe Qur'ani. Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu dhakarani? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na'am. Fabaka wa abka. Alimuuliza, hivi Mungu mimi kanikumbuka kwa jina langu, kanitaja? Akaambia naam, Mwenyezi Mungu amekutaja. Akalia na watu walio msikitini wote wakalia. Ndugu zanguni, mahaba ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kufuata amri zake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta nini? Amekataza nini? Sio mtu anaambiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia hiyo hayo maneno weka pembeni bwana, hapa tuna mazungumzo mengine. Maneno ya Mtume uweke pembeni, yeye ana mazungumzo mengine. Vipi atamcha Mwenyezi Mungu? Vipi ataweza kuiogopa haramu ikiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko tayari yawekwe pembeni, asikilizwe yeye maneno yake? Kwa hiyo mahaba ya ukweli tunatakiwa tuwe nayo. Asipitiwe mtu na swala. Swala tano hizi isimpite mtu hata swala moja, na ajitahidi swala hizo aswali kwa jamaa, na ajitahidi swala hizo aswali msikitini, na ajitahidi swala hizo aswali safu ya kwanza. Kila ukienda nadhifu zaidi msikitini unaongezewa daraja, kuanzia daraja 27 ila 700 wa dhaafi wa dhaafi wa dhaafi, na kuzidi na kuzidi na kuzidi. Uwe mkweli baina yako na Mwenyezi Mungu, uwe mkweli baina yako na waja wa Mwenyezi Mungu. Sio unamghushi huyu, unamwibia huyu, unamdhulumu huyu, unafanya mambo unayofanya yasokubalika katika sheria. Ujue kwamba siku ya Kiyama hakuna wakili utasimama baina yako na Mwenyezi Mungu, na hakuna wa kukusaidia mpaka iwe wewe una amali zinastahiki kusaidiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atashufaia umati wake,
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
lakini sifa za kuwa wewe na mimi na mwingine na mwingine katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kunazo. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah, mpaka mwisho. Turejee kwa Mwenyezi Mungu, tutubie madhambi yetu, tujue kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu tutasimamishwa. Kila mmoja ajue kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ni kumpenda kwa moyo na kumpenda kwa vitendo. Mtume ameleta nini? Angalia, hebu soma sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anakuambia mimi nampenda Mtume, tena hodari wa kupiga dufu. Ukimwambia soma nasabu ya Mtume hajui. Mtume pale Maka amezaliwa sehemu gani hajui. Anajua ni Maka tu, hajui sehemu gani. Basi tunawajibika tusome sira ya Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wallahi hakika mmekuwa nayo nyie kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi rasulillahi, kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, uswatun, ruwaza, hasana, njema. Mna kitu cha kuweza kukuiga kilichokuwa chema. Lakini mtu hana hofu katika dunia hii, anamkata ndugu yake, hasemi naye. Ndani ya majumba yetu hayo yanatokea. Hatekelezi haki za majirani, hata njia barabarani akipita hatekelezi haki za njia. Anakuja msikitini kwa vile yeye kaalikwa na yeye anakuja, asipokuja atavunja murua wake. Allah Allah, kila mmoja ala nafsihi basira, kila mmoja nafsi yake anaijua vizuri. Hakuna mtu tarjumani atakayekutafsiria kilichomo katika nafsi yako, wewe mwenyewe ndio unaijua ni lipi unalofanya ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu, linamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isiwe unafanya mambo siku ya Kiyama unamwona Mtume yule unakimbia, unaona haya kwenda mbele ya Mtume kwa sababu ya mambo uliyoyafanya. Mwenyezi Mungu atusamehe sote, atupe taufiki. Na hapa tuna wagonjwa wetu. Kabla ya dua nitaomba tusome wal asri lilafi na qul a'udhu birabbil falaq, kisha tusome dua ya Maulidi. Mwenyezi Mungu awape shifa wagonjwa wetu walio majumbani, walio katika mahospitali na walio kila sehemu, na Mwenyezi Mungu awarahamu mashehe zetu na wazee wetu na kila aliyefariki katika Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.